Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are in the book of Proverbs, chapter 28, verse 20.
Tuko ndani ya kitabu cha Mezali 28 hadi mstari wa 20.
The Bible says, a faithful man will be richly blessed.
Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa mbarikiwa.
So why is it important to be faithful?
Kwa nini ni mzuri kukuwa mwaminifu?
Faithfulness means standing true to God
Uaminifu inamaanisha kusimama imara mbele za Mungu ndani ya uweza wako, masemo na ndani ya matendo yako.
in your thoughts, words, and actions. What does faithfulness in Proverbs
Uaminifu katika Mezali inatuonesha nini?
28 verse 20 says?
28:20 inasema kukuwa mwaminifu mbele za Mungu inaleta baraka zake, ufuraha mu maisha yako.
Being faithful to God brings his blessings, joy to your life. So when you say that you're a Christian and you're not faithful, people will not trust you.
Kwa ukisema uko Mkristo lakini hauko mwaminifu, watu hawatakuamini,
They will not even believe what you're telling them.
hata hawataamini kilo nawaambia,
They will not even hear what is in your thought or mind,
hawatakubali hata kile ambacho kiko mawazo yako, kwa sababu hauko mwaminifu.
because you're not faithful. If you want to tell them about the Lord Jesus,
Kama unataka waambia kuhusu Yesu, hawatakuamini, hawataamini masemo yako, kwa sababu wewe si mwaminifu.
they will not trust you. They will not believe what you're telling them because you're not faithful. When you're faithful, people will begin to see a difference into your life.
Wakati uko mwaminifu, watu wataanza ona mabadiliko katika maisha yako.
They will begin to see that Jesus is working into your life.
Wataanza ona ya kwamba Yesu iko nafanya kazi mu maisha yako.
You will use your money wisely,
Utatumikisha akili uko nayo vizuri, na utatumikisha muda wako vizuri,
and you will use your time properly. And if you have a talent,
na kama uko na gift yoyote, utajua jinsi ya kutumikia Mungu na karama uko nayo, kwa sababu uko mwaminifu.
you will know how to serve God in your talent because you're faithful. If you're faithful, you will have favor before people and before God.
Ukikuwa mwaminifu, utakuwa na kibali mbele za watu na mbele za Mungu.
You will be accepted everywhere you go because you're faithful.
Utakubalika kila fasi ambako utaenda, kwa sababu we ni mwaminifu.
Because you're faithful.
Kwa sababu we ni mwaminifu.
Faithfulness will
Uaminifu
build something new into your life, will put a transformation into your life.
itajenga kitu kipya katika maisha yako, itaweka mabadiliko katika maisha yako.
So my dear brethren, you have to be faithful to people.
So ndugu yangu mpendwa, ni lazima uwe mwaminifu.